Mtu anayekosa khushui katika swala au tarawehe afanye nini? Njia zipi za kuleta utulivu wa moyo katika ibada? Ni kuelewa wasimama mbele ya nani. Elewa. Unajua, wakati ukisimama mbele ya mtoto wako utasimama huna khushui, huna lolote wazu, lakini unaposimama mbele ya mzazi wako ni tofauti, sio? Unataona tofauti. Kadhalika unaposimamishwa na umekosa mbele ya mahakama unakuwa vipi? Sasa wewe jiangalie, mja mdhalilifu, mkosefu, mwana kusimama mbele ya Allah, Allah mwenye kila aina ya utukufu, mwenye kila aina ya ukubwa, wataka usimame vipi? Wataka u pretend namna gani? Uonekane uko vipi? Uonekane kwa hali gani? Hapo ndipo mahala pa khushui, hapo ndo mahala pa tadhallul, hapo ndo mahala pa kunyenyekea, hapo ndo mahala pa kuonesha unyonge wako. Kwa hiyo ndugu zangu, kuelewa takifu baina yadai man. Hatimu Tai alikuwa akisema, mimi nikitaka kuswali nafanya namna hini, napiga takbira kwanza, namweka Mungu mbele yangu na Israeli nyuma yangu na sirati kwa chini yangu ya miguu na pepo upande wangu wa kulia na moto upande wangu wa kushoto. Kisha napiga takbira, takbira ya mtu ambaye kwamba ndio swala yake ya mwisho. Nikatimiza rukui, nikatimiza itidali, nikatimiza sujudi, nikaswali kwa hali namna hiyo. Wallahu muttalin alayya, Mungu ananiangalia, yani naswali Mungu ananiangalia. Nikipiga salamu siyui imekubaliwa swala kwa swala namna hiyo, yani anaingia kwa roho namna hiyo na moyo namna hiyo. Subhanallah. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwamba kufaulu, asema qad aflaha almu'minun, ni hakika wamefaulu wale mu'minun, lakini wakiwa na sifa hini, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ukitaka kujijua wewe umefaulu kwa Mola wako, jiangalie katika swala yako na khushui, una uoga, unajua unasimama mbele ya nani, unafurahia kusimama mbele yake, wapenda kusimama mbele yake, wasikitika kukosa kusimama mbele yake. Wajua, usiangalie mimi sikuswali, sema mimi leo sijazungumza na Mola wangu, mimi sijasimama mbele yake leo. So ye hanihitaji mimi, lakini mimi namuhitajia yeye. Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi kujijua.